Ni katika kitongoji cha Kawangware tumeweza kuwasili na tunajaribu kufuatilia kisa kilichotendeka hapa wiki iliyopita, na tumeweza kuongea na wale ambao waliweza kuona kisa kile, kwa maarufu wanajulikana kama eyewitness, na tunaweza kuongea na wao na kujua ni nini kiliweza kutokea katika ajali iliyopatikana katika barabara hili ambalo tumesimama. Na tunampata kwa majina, unaitwa nani na unasema unatoka wapi na umefika hapa na umeweza kuona kile kisa nini kilitendeka?
Kwa majina naitwa Sufleta Spangana Mashirondo.
Na kisa kile kilitokea muda wa saa ngapi na ni nini kiliweza kutokea, ukaona nini?
Wacha sasa nikueleze.
Tu ndio.
Kuna gari ilikuwa inatokea upande gani? To the right. Kuna ingine inatokea to the left. Mimi nilikuwa nimesimama right angle triangle. Umenipata? Gari ya huku ilikuwa imepepa nini inaitwa ache cabbage. Kunia kata. Huku imepepa waru. Sasa gari inakuja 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 huku nikaona dereva amesahau kufunga brake. Nikamwambia funga brake. Funga brake. Dereva asikii. Namwambia funga brake. Dereva asikii. Nikaamua nikasema, nikaita Tony. Tony, kucha uone. Wacha waambie aliona aje.
Eh.
Tony.
Eh.
Eh.
Kwa majina kwanza unaitwa nani na unatoka wapi, umefika wapi hapa?
Mimi ndo Tony Ras, aka mzumbu wa hii ghetto. So cheki, so ski, hiyo mbadhi imekam. Kirai imekam. O dere nikali kwa majishok. Bana, juu sasa nikaa hiyo mbadhi, juu kicheki frame yake ilikuwa inacheza hivi. Sasa imekam kutoka jiji, hii ingine nayo ilikuwa inakuja hii chuma. Unaona hii chuma hapa hivi? Sasa inakuja. Imekuja. Lakini hivyo kwa yote usikii mwenye alinusurika. We jamaa, si ulikuwa hapo?
Manusura.
Wewe ndio sama nusura usikii. Acha usikie kwanza sasa.
Wacha aweze kutuelezea jina yako na nini kiliweza kutendeka.
Kwa majina naitwa Kamsosi. Mimi nilikuwa nimesimama tu hivi nikasikia kak. Simulisikia kak?
Ka.
Tulisikia, hata mimi nilisikia.
Simulisikia kak?
Hata mimi nilisikia.
Mimi sikuona kenye ilifanyika, nilisikia tu kak. Mtu mwenye aliona hii kitu ikifanyika ni mama mboga. Mama mboga alikuwa hapo hivi akanini.
Hata ndio huyo.
Ndio mama mboga akuja atuambie nini ilifanyika na kenye ilifanyika kila kitu.
Hata ni bahati juu hizo mboga zote hata zilienda wapi.
Zingemwagika.
Mware, sasa kenye ilifanyika murume, ngari mbili zilitokea huko. Ngari mbili kutokea zikatembea kama mtu wa miraa. Zinakimbia zinakimbia zinakimbia. Sasa sisi tunatoka kwa barabara, tunaambia dereva, dereva ondokea hii, dereva asikii. Kidogo kidogo pugurushu pugurushu. Hata makabeji yangu nakwambia makabeji yangu yote, makabeji yangu yote ime.
Sasa ile kitu ilifanyika, mimi naona serikali ingilie kati. Huyu madam, unaona cabbage zilikuja nako amezioda. Juu sasa cabbage zote zilimwagika hapo, unaona?
Hata ili ingekuwa ngari ya miraa inangonga. Ngari ingine ati ya cabbage na mawaru.
Kabisa.
Unajua ni aje?
Sasa unaona alijaza stock na haifai hivyo.
Serikali wafanye machakula haifai kuanguka.
Na hiyo mbesa injarudi.
Wachukue ndege ndio ikuwe inasafirisha chakula. Hizo malori za kusafirisha mbao na vitu zenye hazikuliki.
Ai murume hiyo si kitu mzuri, lakini mimi kama mware.
Tafadhali.
Naam, hao ni wale walionusurika katika kifo kilichotokea katika barabara ile, na tunaweza kufuatilia hicho kisa na tutaweza kukuelezea mengi yanapowajia.